Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tunashukuru lipo kundi ambalo linaleta kichefuchefu sana katika usimamizi wa usalama barabarani. Kundi hili ni la bodaboda, bajaji, lakini vile vile na baadhi ya madaladala. Tumeshatoa maagizo kwa wakuu wa usalama barabarani na wakuu wa usalama wa wilaya barabarani kwamba bodaboda yote pale alipo ahakikishe kwamba anafuata sheria na ahakikishe kwamba hapakii abiria zaidi ya mmoja. Hapa tumezoea mtindo tunaita mishkaki, lakini vile vile wakaguliwe kuona kwamba bodaboda wote wana leseni na wanavaa kofia ngumu. Hili kundi limekuwa likiathirika sana kwa ajali za usalama za barabarani kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiendesha pikipiki zao bila kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani. Sasa bahati nzuri, silaha yetu kubwa sisi ambayo tuko nayo ni elimu. Tumekuwa tukitoa elimu ya usalama barabarani mara kwa mara kwa makundi haya katika vijiwe vyao, lakini vile vile katika vyombo vya habari kama leo ambavyo tunaongea, kuwataka hao waendesha bodaboda na pikipiki zingine kufuata sheria. Sasa kuanzia leo na kuendelea, bodaboda yote ambaye atakamatwa amepakia mshikaki, tutamweka ndani alafu tutampeleka mahakamani, kwa sababu inaonekana ile faini ya 10,000 baada ya serikali kupunguza kutoka 30 hadi 10,000 wanaona kama haitoshi. Kwa hiyo sisi tutapeleka mahakamani na mahakama itaamua wapige faini ya kiasi gani, lakini ile ya papo kwa papo wameshazoea na anamwambia afande niandikie faini. Sasa kwa sababu wao wanataka kuwashika sharubu askari na sisi hatutakubali. Kwa hiyo nichukue fursa hii, tunao kampeni yetu ya kuhakikisha kwamba vijana wa bodaboda wanakuwa salama zaidi wao na abiria wao, na tumezindua kampeni yetu inasema vaa kofia, achana na mshikaki. Yoyote atakayepakia mshikaki atakamatwa, na ambaye hana kofia ngumu atakamatwa.